Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza. Hii ni siku ya mwisho ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, hivyo karibu tena katika neno lake Mwenyezi Mungu. Nataka tumalizie mwezi kwa kuweza kujitia nguvu, kwa kuweza kujihimiza, na hata tunapoingia mwezi wa pili mwaka huu wa 2022, ili tukawe watu ambao tuko na nguvu ya kutazama mambo vitofauti. Nataka tusome kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi 16, na inasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda Baba na hata ukatupe mwelekeo mpya kupitia hili neno lako Baba, mwelekeo wa kiimani, mwelekeo wa haya maisha yetu, maana kama Wakristo tunaongozwa na neno lako Baba. Enda ukatuwezeshe mfalme wetu na Mungu wetu, na ili tukatazame mambo tofauti. Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza, akaweze kuniongoza ninaponena na watu wako Baba, ninaponena na Wakristo wenzangu Baba, na ili wakaimizike na wakapate nguvu upya tunapoingia mwezi wa pili Baba, na ili wakawe watu ambao ni wa ushindi, wakawe ni watu ambao wanakutegemea pekee. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, katika hicho kifungu tumekisoma, ningependa leo tu nizungumzie kuhusiana na usiogope, simama wima na utauona wokovu wa Mungu. Usiogope, simama wima na utauona wokovu wake Mwenyezi Mungu. Wakati mwingi unapoweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, hautakuwa na wasiwasi katika ya maisha. Na ndio maana pale Musa akawa anazungumza na wana wa Israeli na akawaambia, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana wa Misri uliowaona tena na hii leo hautawaona tena. Kuna mambo ambayo labda umeyapitia mwezi wa Januari, changamoto zimekuwa siaba, mambo mengi yamelumbana na wewe, lakini leo hii nimekuja kukwambia simama wima na ili ukaweze kuona wokovu wake Mwenyezi Mungu na ambaye atakayekupa siku ya leo. Na hilo shida ama hiyo tatizo, hiyo changamoto hautaiona tena, maana unaiona kwa mara ya mwisho, kwa sababu Mungu anachukua usukani, kwa sababu Mungu anataka uwe na imani na uchukue usukani wa maisha yako. Maana ulipookoka Mwenyezi Mungu anaishi ndani yako. Ni wewe tu kumuuliza, Baba nifanye nini? Baba nifuate njia ipi? Na pale unapomuuliza anakuelekeza katika njia inayostahili. Na ndio maana Musa anawaambia msiogope, simameni wima. Kwa sababu ipi? Waliona mauti nyuma yao, ndio walikuwa watumwa, lakini waliokuwa wamewashika mateka na kuwa watumwa sasa wanakujia kuangamiza. Mbele yao kulikuwa na bahari ya Shamu, na ndio maana pale wakawa na wasiwasi. Na Musa akiwa kiongozi wao akawaambia, leo simameni, nataka mumtambue huyu Mungu na ambaye aliwatoa mikononi mwa wa Misri. Mungu anasema hivi, Mungu hiyo hali na ambayo inaonekana kuwa imekulemea au watu ambao wamesimama dhidi yako, Mungu anakuambia simama wima, na ili uweze ukaone wokovu ambao nitakupa siku ya leo. Hiyo shida na ambayo umekuwa ukiipitia, Mungu anasema tu nitegemee mimi, nitazame mimi, wacha kuwa na hofu, wacha kuwa na uoga, maana Roho wa Mungu na ambaye tumepewa roho wa ujasiri na wala si roho wa uoga, roho na ambaye ni wa kusimama na kusimama wima na kusubiri mwelekeo wake Mwenyezi Mungu. Ndiyo umejitaabisha sana mwezi wa Januari, ndiyo miaka iliyopita umejitaabisha sana, ndio maana changamoto hii inakuja nyingine inaingia. Yaani hakuna siku hiyo changamoto ukitoka kwa hii inaingia kwa hii, lakini Mungu siku ya leo anakuambia simama wima, maana hizi changamoto na ambazo zimekuwa zikikuandama hautaziona tena. Siku ya leo mimi ndiye ninayekukomboa. Siku ya leo mimi ndiye ninayekuondoa katika hizi changamoto. Na hizi changamoto na ambazo umekuwa ukizipitia, hizi dhiaka ambazo umekuwa ukizipitia, ukosefu wa kazi na ambao umekuwa ukiupitia, tena hautashuhudia ukosefu wa kazi, hautashuhudia hasara tena, maana mimi ndimi nimeshuka kukuokoa wewe. Kwa sababu ipi? Kwa sababu umenitumainia mimi Mungu wako. Angalia mstari ule wa 14, Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza kimya. Na Mungu siku ya leo ananiambia nikuelezee hivi, hilo tatizo na ambalo umekuwa ukilipitia, anasema mimi nitalishughulikia na utajua kwamba mimi ni Mungu wako. Chako tu ni kusimama wima na ili uone wokovu wake Mwenyezi Mungu. Acha kujisumbua na mambo mengine, maana wakati unapojisumbua na kukimbia kwa watu ni kupeleka matumaini yako kwa watu, na pale unavutia laana katika maisha yako. Leo hii nakuja kukwambia, ndio inaweza onekana ni kama ni mauti yako mbele yako. Wana wa Israeli waliona mauti mbele yao, maana ni bahari ya Shamu. Nyuma majeshi ya Farao walikuwa nakuja, na walikuwa nakuja, wako wanakuja kwa uzuri, walikuwa wanakuja kuwamaliza, walikuwa wanakuja kuwashika tena na kuwarejesha katika nchi ya utumwa. Utumwa umekuchosha na Mungu tayari amekukomboa. Anachotaka ni wewe umtumainie pekee na umtazame yeye peke yake, na utaona wokovu wake, maana yeye atakupigania. Angalia, Bwana akamwambia Musa, tazama hapa, nataka ukuwe makini. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na Mungu naye anakuuliza, mbona unanililia mimi? Si unajua ya kwamba ni kuniuliza tu unaniuliza, na mimi ninakuonyesha njia ya kufanya huo utajiri, mimi ninakuonyesha njia ya kuondoka katika hiyo hali. Na ndio maana nasema simama wima, kuwa na imani naye huyu Mwenyezi Mungu. Chako ni kumuuliza direction, chako ni kumuuliza njia utakayoienenda, hatua utakayoichukua, si mambo na kumulilia. Wakati huu sasa muulize Mungu, nataka nichukue njia ipi? Umeniambia nisimame wima na nikusubiri nione wokovu wako. Sasa nataka direction yako. Sasa nataka unielekeze mahali nitakapofanya faida. Nataka unielekeze katika hiyo kazi yangu. Nataka unielekeze katika huo mzee wangu. Nataka unielekeze katika hilo ambalo limekuwa likikusumbua. Mungu anakuuliza, unamlilia kwa nini? Si ambia changamoto tena, ondoka, nataka kupita, ondoka ukosefu wa kazi, nataka kuingia katika kazi yangu mpya. Tunapomalizia mwezi wa kwanza mwaka 2022, nataka tu uache kumlilia Mungu, na maana umesimama wima, usiogope chochote, maana Mungu mwenyewe anashuka kuja kukuokoa. Maana hiyo shida na ambayo umekuwa ukiiona hautaiona tena, inaangamizwa milele na milele. Na Mungu anasema hivi, mimi nitakuokoa, mimi nitasababisha hilo na ambalo umekuwa ukiona likiwa ngumu liondoke, na ili ujue mimi ni Mungu wako. Ninachohitaji si wewe kunililia, ninachohitaji ni wewe kuniuliza mwelekeo. Daudi akaelewa ili akasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zako. Unachohitaji ni kusikia kutoka kwa Mungu, unachohitaji si kumlilia. Musa akaulizwa, mbona unanililia? Si uwaambie wana wa Israeli wasonge mbele, yaani wasonge wakiwa wima, yaani wasiwe na wasiwasi, maana mimi ni mimi nitakaye wakomboa. Na unaona Mungu sasa anamwambia acha kunililia, nilichohitaji ni wewe uniulize ni nini unahitaji kukifanya, na ili wana wa Israeli waone wokovu. Naye Mungu anakuambia wacha kulia, wewe tu niulize vile unataka nikutendee, vile unataka mimi nikuelekeze, yaani niulize mapenzi yangu kama Mungu katika maisha yako. Wacha kunililia. Kilio hakitageuza hiyo shida, kilio na kuwa na wasiwasi, kuogopa hakutaondoa hilo tatizo na ambalo umekuwa ukilipitia. Anakuambia basi niambie mimi nini unachohitaji, nini na ambacho unataka nikuelekeze. Na Mungu naona anamwambia Musa, nawe inua fimbo yako. Sasa naanza kumwelekea, kumpa maelekezo, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Huyo ni Mungu na ambaye anakuelekeza, anakuambia hiyo biashara umejaribu sana wewe, ama katika hii eneo, enda eneo fulani, na hapo ndipo utakapofanya faida. Katika ya mazingira wewe umetesekea sana.
Mungu kuna neno anataka kukupa, na neno na ambalo litakuwa wokovu kwa maisha yako, neno na ambalo litakuwa wokovu kwa kizazi chako, kwa sababu anataka tu umuulize direction. Si wewe tu ulie, si wewe uomboleze, acha machozi yapanguze, yaishe. Wacha kumulilia Mungu. Kulia kwako hakutaweza kumsongesha Mungu. Mungu anataka wewe sasa usikilize maagizo yake na ufuate jinsi yeye amekuelekeza, na utauona wokovu. Cha kwanza ni kusimama wima, cha kwanza ni usiogope chochote, maana hali zinaweza kuwa zimekuwa ngumu. Unasema ya kwamba niko na masters, nimejaribu kutafuta hii kazi lakini sijapata, yani ume lose hope. Mungu anataka usipoteze tumaini. Mungu anataka usiogope. Mungu anataka ushuhudie ukuu wake, maana yeye ni Mungu. Unapoangalia katika kitabu cha Mambo wa Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17 inasema hivi: hamtahitaji kupigana vita, ni jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda, Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokea juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. In simple, Mungu anataka usiogope. Mungu anataka umtumainie, na juu zaidi ufuate maagizo yake jinsi anakuelekeza. Musa anaambiwa, mbona unanililia? Si uniulize hatua ambayo utaichukua. Unaona hapa wawa wa Israeli wanaambiwa hamtahitaji kupigana vita, jipangeni. Yaani kaa katika hali ambayo ni nzuri, kaa katika hali ambayo ni ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Zile vita hautahitaji kupigana, usiogope, maana Mungu yeye mwenyewe ndio atakazopigana hizo vita. Chako katika hiyo kazi ni kuondoka katika hiyo nyumba umeishi, na uondoke uende uweka hiyo kampuni, ukaseme ninataka kazi, ukiwa umeisikia sauti ya Mungu, na Mungu ataweza kukubariki. Kwa sababu ipi? Hizi vita si zako tena. Mruhusu Mungu. Chako tu ni kukaa katika uweponi mwake Mwenyezi Mungu. Chako tu ni kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu, na kisha umruhusu aweze kukupigania. Usidhubutu kumsaidia Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wangu, don't dare, usimsaidie Mungu. Wewe simama wima, subiri maagizo yake, usiogope, simama wima na usimulilie. Wewe tu kuwa na imani na yeye na muulize hatua ambayo unastahili kuichukua, naye atakuelekeza na ataweza kukupigania hizo vita zote. Ni wewe tu kujitokeza na kuwa tayari kumsikia huyu Mwenyezi Mungu. Ninapomalizia, angalia Isaya 41 mstari wa 10 hadi 14. Inasema hivi: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Wana Israeli walikuwa wanaogopa, hawakujua Mungu yu pamoja na wao. Na ndio maana hapa Isaya anasema usiogope maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. In simple, Mungu anataka wewe usiogope. Mungu anataka umtumainie yeye. Mungu anataka utambue yeye ndiye Mungu wako. Na Mungu anasema hivi, nitakushika mkono na mimi nitakuelekeza. Kulia hakutakusaidia. Wewe tu subiri maagizo ya Mungu na akuelekeze. Bora tu usiogope. Wewe simama wima na utauona wokovu wake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 11, tazama wote walioona hasira juu yako watatahadharika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Angalia, au wameishi kukupinga, umeishi kuinua uchawi, umeishi kuinua shetani, wacha kumuinua. Wewe tu mtegemee Mwenyezi Mungu na atakuelekeza. Maana anasema tazama, wote waliona hasira juu yako ama walio na hasira juu yako watatahadharika na kufadhaika. Kwa sababu ipi? Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Kwa sababu ipi? Mungu ndo amekushika mkono na anakuongoza. Yeye ndio aliwaelekeza wana wa Israeli, yeye ndio aliwaelekeza katika vita, na pale alikuwa anawapa ushindi, ili mradi tu wasiogope, ili mradi tu wasimame wima na wasubiri maagizo ya Mungu, yaani wafuate kile Mungu anachowaambia. Utawatafuta wala hautawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Wamisri wakaamua, na pale Mungu akawaambia, wao Wamisri mnawaona siku ya leo hamtawaona tena. Na hapa anasema utawatafuta wala hautawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Angalia, yani Mungu anasema atawaangamiza, ataondoa kila kitu, ataondoa hayo matatizo, ataondoa hizo changamoto, ataondoa hayo magonjwa, hautagonjeka tena, kwa sababu Mungu ndio amechukua usukani. Wewe tu umesimama pasipo na kuogopa, na umemtumainia Mungu na umesimama wima na umeyatii maagizo.
Maagizo yake, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Wacha kuogopa, wacha kuwa na wasiwasi. Mungu yu hapa Mungu anataka akusaidie, akupeleke katika hatua inayokuja, kwa sababu huo ugonjwa hautauona tena, ukosefu wa kazi hautaona tena, biashara kwenda kuanguka hautaona tena, kwa sababu Mungu amechukua usukani wa maisha yako. Usiogope, simama wima na uone wokovu wa Mungu. Sijui ni nini hilo ambalo limekuwa likikutia uoga. Siku ya leo nakuja kukwambia, wacha kuogopa, simama wima, eka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu, usimlilie tena, subiri maagizo yake, muulize maagizo yake akuelekeze, kwa sababu anakushika kwa mkono wake wa kulia na kukuelekeza wewe. Hayo matatizo unayoyaona siku ya leo hautayaona tena, ili mradi tu usiogope, simama wima na ulize Mungu maagizo yake na akuelekeze, na yeye ndiye atakaye kupigania. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetuambia kwamba tusiogope, tusimame wima na ili tuone wokovu wako Baba. Tumeishi pasipo na kazi Baba, tumeamua sasa kusimama wima, tunasubiri maagizo yako Baba, kwa maana unatuambia utatukomboa, kwa maana ukosefu wa kazi hatutauona tena, kwa maana hasara hatutaiona tena, kuvunjika kwa ndoa zetu hatutakuona tena, maana unaenda kufuta yote na ambayo yamekuwa yakitutatiza, ambayo yamekuwa yakitutesa. Magonjwa hatutayaona tena, yaani kukosefu wa pesa hatutauona tena, kwa sababu unachukua usukani, kwa sababu tumesimama na neno lako Mfalme. Ni asante, maana wewe unastahili utukufu na heshima. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kutazama haya mahubiri. Acha Mwenyezi Mungu achukue usukani wa maisha yako. Usiogope, simama wima na uone ukombozi wake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Kwaheri kwa leo.